Ilifanya kazi kubwa sana. Kupitia jukwaa hili, wakulima, wafugaji, wavuvi na maafisa ugani wamepewa mafunzo ya kina kuhusu minyororo ya thamani, masoko ya usindikaji, ufungashaji, lakini fursa za kifedha. Pamoja na wadau walioshiriki moja kwa moja kwenye majadiliano haya, pia wapo waliopata fursa ya kufuatilia mubashara katika YouTube, jambo ambalo limepanua wigo wa ushiriki ndani na nje ya nchi yetu. Hatua hii imethibitisha umuhimu wa matumizi ya teknolojia katika kuendeleza sekta ya kilimo. Hii inatulazimu tuendelee kuwawezesha wataalamu wetu na wazalishaji kupitia maarifa mapya kila wakati ili kuendelea na kasi ya mabadiliko ya teknolojia na maarifa ambayo ni nyenzo muhimu katika uzalishaji wenye tija. Ndugu wananchi, moja ya mafanikio makubwa ya maonyesho haya ya Nane Nane ni namna yanavyoweza kuyaleta pamoja katika eneo moja. Kwa kawaida huwa yamekuwa yakigawanyika, kwa maana afisa ugani unamleta pamoja na mtafiti, unamweka pamoja na wazalishaji na unawaweka pamoja na watu wanaonunua, wanunuzi. Mara nyingi tunaona watafiti wakibaki na utafiti wao na matokeo ya utafiti mezani, lakini tunaona maafisa ugani na wenyewe wakikosa mbinu mpya, lakini pia sekta binafsi ikikimbia mbele pasi mawasiliano ya karibu na wazalishaji. Lakini pia katika maonyesho haya tumeona picha tofauti kabisa. Watafiti wanakutana, wazalishaji wanakutana na watafiti uso kwa uso, maafisa ugani wanajifunza teknolojia mpya kwa mara ya kwanza katika kutokana na ubunifu, na wajasiriamali pia wanapata fursa ya kuelewa mahitaji halisi ya soko. Huu ni mfano hai wa namna tunavyoweza kuunganisha maarifa, huduma na fursa kwa walengwa ambao ni wananchi wa kawaida. Na hii ndiyo jambo ambalo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akisisitiza mara kwa mara kwamba hatuwezi kuwa na tija bila mfumo unaosomana, au hatuwezi kuwa na tija bila kushirikiana kwa pamoja, kuwa na maendeleo jumuishi, maendeleo shirikishi. Hivyo basi tuendelee kuwa na mashirikiano haya hata baada ya maonyesho, ili yale yanayoanzishwa hapa yaendelee kuishi, kustawi na kuleta tija kwa wananchi wetu. Na hapo ndipo tumesikia kwa mwenyekiti kwamba maonyesho haya pamoja kwamba leo ndio kilele, hayatafungwa mpaka kesho, lakini pia eneo hili sasa litakuwa ni farmers market, ni eneo la soko la wakulima. Kila Ijumaa, Jumamosi, Jumapili wananchi wanaweza kuja wakanunua bidhaa zao. Wenzetu wa JKT wana banda lao la shamba darasa. Wewe uliokosa fursa ya kujifunza kwenye Nane Nane, njoo Ijumaa, njoo Jumamosi, nenda banda la JKT na mabanda katika halmashauri zetu zingine, kajifunze jinsi ya kupanda mboga mboga, jinsi ya kufuga, kajifunze mbinu mbalimbali ambazo zitakusaidia jinsi ya kutumia eneo dogo kwa tija na kupata mazao mengi na kadhalika.
Kwamba mbali ya waoneshaji hawa zaidi ya 1122, maonesho ya mwaka huu yanatarajiwa kutembelewa na wananchi zaidi ya 100,000 kufikia kufungwa kwake leo. Haya ni mafanikio makubwa sana ambayo hayajawahi kufikiwa. Naomba niwashukuru wananchi wa mkoa wa Morogoro na majirani zetu wote na wananchi wote wa kanda nzima ambao wamefika kwenye maonesho haya na kujalia sisi wote kufikia mafanikio makubwa sana haya. Kwa namna ya pekee tunajivunia mafanikio ya jukwaa la B2B, biashara kwa biashara, business to business, ambalo mwaka huu limepiga hatua kubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia jukwaa hili tumeunganisha wazalishaji, wauzaji wa pembejeo, watafiti, maafisa ugani, taasisi za kifedha na masoko.
Kwa zaidi ya watu 1200 katika kipindi chote hiki cha maonesho. Tumetoa elimu ya tija, uzalishaji, masoko, na matarajio yetu ni kwamba hili jukwaa la B2B, kwa maana ya biashara kwenda kwenye biashara, litapata mfumo endelevu na tutakuwa tunaendelea kulistawisha ili iweze kuwafikia wakulima wengi zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, niwapongeze pia mamlaka zetu za serikali za mitaa na taasisi zote za serikali na binafsi kwa kazi kubwa ambayo wamefanya katika kuyanogesha maonesho haya katika mabanda yao. Hakika tumeona kazi za uwandani na kazi za kuongeza thamani zilikuwa zimeonyeshwa kwa mifano halisi. Jambo kubwa ambalo ndio nia yetu tuliweka tangu mwaka jana ni kwamba ufanisi huu na ubora huu katika maonesho yetu haya ya kanda ya Mashariki, sasa tunahimizana sana kuyapeleka kule kwa wananchi, na tumejiwekea mikakati, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba hapa tunapomaliza leo, huko mbele ni kwamba matarajio yetu ni kwamba haya yote tuliona yakionyeshwa na halmashauri hizi tuwe tunakwenda huko kwenye halmashauri zao. Vitu vizuri tulivyoona Kibaha, tulivyoona Chalinze, tulivyoona Handeni, Korogwe, tutoke hapa twende Korogwe tukaone jitihada ya halmashauri katika kufikisha ubora ule na ufanisi ule na tija ile kwa wananchi wake kule, ili tubaki sisi kanda mashariki kama kanda ya mfano katika mapinduzi ya kilimo katika awamu hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefika hatua pia ya kuamini kwamba kanda ya mashariki tunaweza tukafika kwenye uboreshaji wa kimataifa hata kwenye baadhi ya bidhaa ambazo tumeonesha hapa. Sasa hayo ndio malengo mapana ya Nane Nane, na Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatarajia kwamba kwenye mazao kama karafuu na viungo vingine na nini, kanda ya mashariki hii ina nafasi ya kuifanya Tanzania kuwa ndio nchi kiongozi katika kilimo cha mazao haya katika Afrika nzima, na hayo ndio malengo yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwahamasishe wakulima wetu ili wajue kwamba tumejiwekea malengo ya juu sana na tunataraji kuyafikia.
Hapa Morogoro ndio ambapo kwa kiasi kubwa tasnia ya sukari ina mchango mkubwa katika mkoa wa Morogoro, lakini kwa ujumla wake katika kanda ya Mashariki ambako kuna viwanda vingi vya sukari zaidi kuliko mikoa mingine. Hapa Morogoro tuna viwanda vitatu, lakini mkoa wa Pwani tuna mradi ambao ndani ya mwaka mmoja au mwaka mmoja na nusu utakuwa unaanza kuzalisha sukari, lakini pia tuna kiwanda cha Bagamoyo ambacho chenyewe kimeshaanza kuzalisha sukari. Tuahidi tu sisi kama tasnia ya sukari tutaendelea kuzalisha kwa kiasi kikubwa na kuendelea kuthibitisha kwamba nchi yetu itajitosheleza kwa sukari. Na hivi tunavyozungumza, ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inafika mwisho sasa ilikuwa ni kuzalisha tani 700,000 za sukari tukifika huu msimu wa 25 26. Na nitoe taarifa tu Mheshimiwa mgeni rasmi, katika matarajio ya uzalishaji mwaka huu tunataraji tufikie uzalishaji wa tani 750,000.
Kwa ajili ya maonyesho. Nimezunguka, nimeona maonyesho yamefana kwa ujumla. Kwa mfano, watu wa vyakula wamejitahidi kuonyesha vyakula mbalimbali, bidhaa nyingi tofauti maonyesho ya miaka iliyopita na sasa hivi, kwa sababu zamani tulikuwa hatuna gesi, sasa hivi gesi zipo za kutosha, majiko ya kupikia yapo ya kutosha kwa ajili ya uhifadhi wa miti. Kwa kweli elimu ya watu kutumia majiko ya kisasa imekuwa kubwa. Kila sehemu tulipokwenda na kuyaona majiko, tulijaribu kuhojiana nao na wametuelekeza faida kubwa ya kutumia hayo majiko banishi.